Mlimuingiziaje mbwa huyu? Mlimuingiza namna gani? Mbwa aliingiaje? Aliingiaje? Mbwa aliingiaje mbwa? Sema haraka. Ni siri hizo za wachawi, wanagoma kufichua, lakini watafichua kwa jina la Yesu Kristo. Haraka nakamata. Nakamata ufahamu wenu, uwezo wenu na nguvu zenu, misimamo yenu, nakamata, na kauli yenu, nakamata. Haya, sema. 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 Ndio. Sema haraka sasa. Napunguza moto, volume ya moto napungua. Sema haraka. Mlingiaje? Anataka kukata roho. Kuliko siri zitoke ni ili afe. Sasa sikuulizi, fichua mwenyewe siri ya kwanza mpaka mwisho. Mwenyewe ufichue yote. Sikuulizi tena, fichua yote. Hapo ulipolala ni moto, kinywa chako ni moto, kauli yako ni moto, ufahamu ni moto, kila kitu ni moto. Huko mliko huko ni moto. Vitu vyenu ni moto, mlipokalia ni moto, mliposimama ni moto, chochote mnachokifanya ni moto, ni moto, ni moto. Aya, anza kufichua moja mpaka mwisho. Utawasikia wanafichua. Sema yote. Sema yote.
Tunamtesa. Tunamtesa.
Sema kwa sauti.
Tunamvumilia. Tunamvumilia kazi. Tunamvumilia kazi.
Fichua yote. Namweka huru mtu huyu tangu sasa. Uchawi wote, nguvu zote za adui zilizomfunga na mtenga nazo, atapike yote katika jina la Yesu Kristo. Amen. Unatokea wapi?
Litisha.
Litisha. Una shida gani? Kwa miaka yote ulikuwa na shida gani?
Kwa miaka ya nyuma.
Miaka yote mpaka leo hii, shida yako kubwa na matamanio yako ni nini?
Shida yangu mimi kuu, kwanza nimetelekezwa.
Umetelekezwa moja, mwanaume amekukimbia. Mbili,
Mbili, mwanangu ameacha masomo.
mwanako ameacha masomo. Tatu,
Naotaga ndoto mbaya sana.
unaota ndoto mbaya sana. Nne, una watoto wangapi?
Na watoto wanne.
Na watoto wako wana shida gani? Labda
Maradhi.
maradhi, wanaugua kila mara, kila mara wanasumbuka na maradhi.
Ndio.
Wanne, wote wanne.
Mwingine ndo operesheni amefanyiwa mara mbili.
Mtoto wa miaka mingapi mpaka operation?
Amepata ana miaka 9.
Ana miaka 9 operation. Operation ya nini?
Ya tumbo.
Ya tumbo. Mtoto wa miaka 9, mmesikia eh? Ndio maana anasema amefunga nini? Tumbo. Unaweza ukazaa kumbe ulichokizaa sicho. Mtoto wa miaka 9 anafanya operation. Hii ni hatari. Na anasema watoto wote wanaugua ugua kila mara.
Ndio. Na mwingine shuleni anasoma yuko Dar, akienda shuleni anaona tu giza, akirudi nyumbani.
Unaona ni watoto hao.
Ndio maana anasema tumefunga uzao. Mtoto akiingia shuleni anaona nini? Giza. Nini? Uchawi. Walishughulikia tumbo. Okay, na shida ambayo ulikuwa unaiona bayana kabisa, unaona waziwazi kwenye maisha yako, ni shida gani ambayo unasema yani nilikuwa nasikia kabisa wewe mwilini kwako?
Shida yangu mimi nilikuwa naiona maisha yangu hata hayaeleweki.
Yaani maisha yake afanyeje? Hayaeleweki kabisa. Yaani maana yake hana PO box. Yaani wewe mwenyewe huyaelewi. Sasa mimi ni nani hata nielewe? Unaona mtu mwenyewe haelewi maisha yake na anakiri kwa kinywa chake kabisa kwamba hayaelewi maisha yake. Kwa jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu namwambukiza uzima. Haleluya.